Shem, na bwana nilipokukuta. Maana umbulo kwa unaona hapo. Nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Mani.
Kwema lakini?
Kwema. Ila sio sana.
Kwa nini?
Yaani nilipotoka huko basi mpaka nimefika hapa. Na kitu nilikuwa nataka nikueleze. Na ndio maana unaniona niko hapa.
Okay, sawa, niambie shemeji yangu.
Shemeji, kuna jambo mimi linaniumiza sana moyo wangu. Na naona kila ninavyolifumbia ninavyokaa kimya, naumia mimi, namaanisha moyo wangu unabubujika kidogo kidogo kila ninavyokaa. Naona nikisema au nikikwambia mimi nitapata nafuu.
Sawa, niambie.
Shemeji, kilichonileta mimi hapa, shemeji.
Leila. Yaani kama una jambo la kusema ni bora hata uliseme. Lakini ukiniweka mimi njia panda, nashindwa kukuelewa kabisa, yani maana yako ni nini. Hem, niambie una shida gani?
Mkeo Jackie amekuloga.
Jackie ameniloga?
Ndio.
Hivi Leila, unajisikia unachokiongea wewe? Eh? Unajisikia unachokiongea? Yaani Jackie aniloge mimi? Jackie aniloge mimi kwa kipi? Kwa lipi mimi aniloge? Kwa mali gani mimi aniloge Jackie? Eh? Yaani kama umeshindwa kutumia njia zozote, kutumia mbinu zozote za kutugombanisha sisi, umefeli Leila. Umefeli, tafuta mbinu zingine, lakini sio hii. Wewe hakuna mtu niliyekuwa na mheshimu kama wewe. Lakini unakuja inafikia wakati unanivunjia mimi heshima. Alafu nisikilize nikwambie. Kwenye maisha yangu sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Naomba isifikie wakati mimi na wewe tukavunjiana heshima. Achana na mimi, achana na mke wangu. Achana na maisha yetu, Leila. Na kuomba achana na sisi. Tena usiongee kitu chochote. Na kuomba uondoke. Naomba uondoke Leila. Yaani mtu umekaa huko unatumia mbinu yetu ije kutugombanisha mimi na Jackie. Kaniloga kwa kipi mimi aniloge kwa kipi? Kwa mali gani mimi aniloge? Eh? Nina kipi mimi mpaka aniloge? Tena ukome. Achana na maisha yetu. Pumbavu wewe. Mandazi. Kashaharibu ratiba zangu zote.
Hapa ili kukuambia kwa sababu mimi najua ukweli chanzo cha waume zetu kubadilika.
Hebu kwanza usinichekeshe. Maanake kama mimi huyo mwanaume wangu nimeshazoea umalaya wake. Yaani mpaka sasa nimeshachukulia kitu cha kawaida kabisa. Mume wangu ni malaya, najua hilo ni malaya malaya ile piu.
Hapana, ukimhukumu mumeo malaya unakosea. Mumeo kawa malaya sio kama kapenda, au mume wangu mimi kubadilika sio kama kapenda. Ipo chanzo.
Unajua leo unanichanganya. Umeelewa? Na naona unanivurugia tu mafaili ya kichwani kwangu. Mimi mume wangu ninamjua ni malaya na nishazoea. Yaani kama una story basi tu. Manake juzi tu, sikiliza kwanza nikwambie, juzi tu mwanamke kapiga simu usiku tu kwa mimi na yeye, mwanamke wake. Alafu ananiambia sijui sio kwa kupenda, kuna malaya ambaye hapendi kufanya malaya.
Mimi nilimpeleka Jaki kwa mganga.
Kwa mganga? Sasa kumpeleka yeye Jaki kwa mganga kuna uhusiano nini kubadilika na mume wangu?
Sogea hapa. Umeona ndoo? Umeona ndoo? Ndoo inatakiwa mumeo ndoge ndoo hii. Masharti yangu uyaweke kichwani. Hii ndoo usije ukaogea wewe au mtu yoyote yule zaidi ya mumeo. Tumeelewana? Na hiyo dawa hiyo unataka uchome, utie ndani ya maji, mumeo akaoge. Ila kumbuka masharti yangu, ndoo hii aoge mumeo peke yake, sawa?
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Mama Leila, umekosa kote kumpeleka mwenzie mpaka kwa mganga?
Kuinusuru ndoa yake, kwa sababu nampenda rafiki yangu.
Zipo njia nyingi za kumfanya kainusuru ndoa yake, lakini sio hiyo mnaoitumia, si nzuri.
Nisikize kwanza, na kinachonichanganya zaidi, nilienda mwenyewe tena kwa mganga kisirisiri, lakini kaambia yule mganga tayari kashafariki.
Kwa mganga tena? Unataka kwenda kuloga tena au? Kumbe
mimi nilitaka ili tuwaokoa waume zetu,
uwaokoe kwa mtu ambaye ameharibu. Unaopoa, unataka kuongeza tena majaribu. Yaani bora alivyokufa. Mimi nateseka muda wote nasema mume wangu malaya nini sijui. Kumbe wewe binti ni mbaya sana wewe. Ila nina wazo. Kwa kuwa naye mume wangu yupo. Unaonaje tena kwa mchungaji?
Aka. Mchungaji na mambo yanahusiana na nini sasa na wewe?
Kwa hiyo ushazoea waganga.
Ndio, kwa sababu ukienda pale na matunguli, mchungaji ana nini? Akae tusaidie sio mchungaji.
Hizo ni imani potofu na ushirikina. Wewe ndio unaamini ndoa inajengwa kwa uganga. Hapana. Twende kwa mchungaji, mguu wako mguu wangu, tukamweleze hili tatizo. Hatutatulia.
Aka mnaenda nenda tu shoga yangu.
Yaani sio kwenda mimi tu, na wewe utaenda.
Simwamini mchungaji sasa.
Utamwamini. Na imani yako ndio itamponya mume wangu. Tena hapo kwa mume wangu sitaki masara kabisa. Mimi naye tunatoa mguu hapa, tunaenda ushoga tunaweka pembeni.
Kwa mimi napenda Mimi napenda Mungu.
Twende wote kwa mchungaji.
Ona nini baba? Nisikilizeni. Nisikilizeni. Nisikilizeni niwaambie. Unajua hakuna watu niliokuwa na waheshimu kama nyinyi kwenye maisha yangu.
Wewe kile tuko na kuheshimu vile vile. Mimi nakuheshimu vile vile.
Kitu.
Yaani wewe mtoto unataka kuongea chochote wewe. Chochote unataka wewe.
Kwa hiyo imefikia wakati mnamtamani mke wangu, si ndio?
Nipo nini? Eh.
Yaani imefikia wakati mnanivunjia heshima mnamtamani mke wangu.
Wewe mke wako, wewe mke wako wote, mke wako mwenyewe yupo. Wewe mshamba ni. Wewe unamjua, wewe unamjua.
Hivi ndio mnajisikia mnachoongea?
Wewe unamjua.
Karibuni.
Asante ba mchungaji. Ba mchungaji, tupo hapa, tuna shida. Tunaomba utusaidie.
Ndio.
Mimi sitaongea sana, manake rafiki yangu huyu ndo anaweza kueleza kila kitu kilichotokea, ila tunaomba tu tusaidie ba mchungaji. Shoga yangu, mwambie.
Ba mchungaji,
Naam.
nyumbani kwetu tuna matatizo na waume zetu.
Ndio.
Yaani mimi naweza nikasema mimi ndo chanzo cha hayo yote. Maana nisingempeleka Jaki kwa mganga, sidhani kama yote angetokea.
Ndio.
Na nilimpeleka kwa mganga Jaki ili kunusuru ndoa yake, nikiamini mganga ndio suluhisho kubwa, anaweza akamfanya Jaki akawa amani na ndoa yake. Lakini naona nimetengeneza matatizo kwetu, kwa sababu Jaki sasa hivi ana furaha na mumewe, ila kwetu imekuwa changamoto, kwa sababu tulivyoenda kwa mganga kule, mganga alitupa masharti. Sasa mimi na wasiwasi hapo kwenye hilo sharti, Jaki itakuwa kule alikosea. Maana Jaki aliambiwa kwamba kile kitu tulichopewa atumie mumewe tu, lakini mimi nahisi na waume zetu pia wametumia. Kwa hiyo wamejikuta wote wanampenda Jaki kwa sababu kile kitu tulichopewa, kwa sababu Jaki apendwe na mumewe. Sasa hivi mimi mume wangu hanipendi, anampenda Jaki. Hata yeye pia mumewe hampendi, anampenda Jaki kwa sababu ya hiyo kitu walichotumia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama alivyosema hapo rafiki yangu, mi naweza nikaamini unaweza kutusaidia. Nilikuwa naomba utusaidie ili haya matatizo yaishe, tuwe na amani na nyumba zetu na waume zetu.
Tunakuomba ba mchungaji, tusaidie tu yani.
Ondoeni shaka. Ondoeni shaka kabisa, kwa sababu kila kitu ukimwamini Mungu unafanikiwa. Mko tayari kumwamini Mungu?
Ndio ba mchungaji, mimi nipo tayari sana, zaidi sana.
Unajua kwenye maisha ya dunia hii vingi sana mwanadamu anafanya, lakini zipo nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ndio zinasimama imara katika dunia hii. Ukimwamini Mungu kupitia moyo wako wote na ukimkabidhi Mungu, unakuja unafanikiwa. Najua binadamu wanateseka sana kwa kila njia ya maisha wanaopitia.
Kweli.
Kuna matatizo mengi binadamu wanatengeneza kwa vitu ambavyo vinatokea, lakini yuko Mungu ambaye anajua kila sababu za kumsaidia binadamu. Naamini hilo limekwisha. Naamini limekwisha.
Asante baba mchungaji.
Ondoeni shaka kabisa.
Nashukuru.
Sawa baba mchungaji.
Talimaliza. Ni jambo dogo sana kwa Mungu.
Sawa baba mchungaji.
Naam, tunaweza tukaenda.
Sawa baba.
Tunashukuru sana ba mchungaji kwa kutuelewa.
Asanteni. Naona twendeni.
Unajisikia mnachoongea? Unajisikia?
Baba, katika jina la Yesu, okoa vijana hawa katika jina la Yesu, ndani ya nguvu za mamlaka, nguvu za miujiza, shindwa katika jina la Yesu. Baba, Kristo, toa kitu Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika Bwana, Baba, Mungu katika shindwa moto, fire, fire, fire katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kinda mikono yako. Fire, fire, shindwa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu, shindwa katika jina la Yesu. Fire, fire, fire. Baba, katika mamlaka yako, nakabidhi vijana hawa wako ndani ya mamlaka yako Baba, washindwe mashetani, shindwe katika jina la Yesu, mapepo shindwe katika jina la Yesu.
Tony, naomba unisikilize kwa makini sana. Unajua wewe ndio sababu ya yote haya kutokea. Shida uliyoleta kwa mkeo ni shida kubwa sana, mpaka ukasababisha mkeo kwenda kutafuta marafiki wakampeleka kwa waganga. Matatizo yote umezalisha wewe. Ulikuwa unampiga mkeo sana. Hakuwa na jinsi ya kufanya, akaona bora aende kwa marafiki, ambao hao marafiki wakampotosha, wakampeleka kwa waganga. Ndio shida yote mpaka leo ikatokea shida kama hiyo. Ndugu zangu, kuanzia leo kila mmoja mwenye ndoa yake akasimame na ndoa yake, ili haya mambo yaishe kabisa, na naamini yatakuwa yamekwisha. Naomba mkaishi kwa amani.
Amina sana baba mchungaji.
Basi mimi waombe niende.
Asante, uwe na safari njema.
Asante sana.
Asante, karibu.
Nashukuru sana.
Karibu tena.
Asante sana.